Naam, ndugu yangu Muislamu, uwe Ibadhi, uwe Shafii, uwe Hanbali, uwe Hanafi, uwe sijui Shia nishataja, uwe Shia, sijui Wahabi nishataja, uwe Wahabi, sawa. Nikwambie tu, tuna nafasi za kukutana, usiwasikilize hawa wapiga kelele. Yeye bwana wa Lushoto, bwana mdogo wa Lushoto anasema sione watu wanapiga kelele tu, sijui hivi tungane tuwe kitu kimoja, aliyekuwa watu wanawasema masahaba. Jawabu shaipata. Tunataka tumuone, mfanye vikao vyenu, msimualike Muhammad bin Abdul Wahhab. Anaweza akatokea, Muhammad bin Abdul Wahhab si ashakufa jamani, vipi tena alikwe kwenye vikao? Ndiyo, huyu ni mtu wa bid'a. Muhammad bin Abdul Wahhab bidaa yake toka wapi? Anawatusi na kuwasema vibaya masahaba, akawasifu masahaba watukufu kwamba wako katika dhalal, wako katika, kawasifu kwamba wako fi ghayihim nzen na fi ghayihim wa fi jahalatihim, akawasifu kwa sifa hizo kwamba wako katika ghayi wa jahala wa sharrihim. Na utakuta kwanza kitabu hicho kinaenezwa, sio kana kinapigwa marufuku. Halafu katika hivyo vikao vyao na hiyo mikutano yao watakayofanya, basi vitabu vya Muhammad bin Abdul Wahhab ndivyo vitakavyosomeshewa itikadi. Sasa wewe wachukua kitabu cha mtu wa bid'a, tapeli, mwenye kutukana masahaba, ukafanya kikao, watu wakatoa pesa zao na michango, wakaja wakakesha, kumbe kitabu unachokisomesha ni cha mtu wa bid'a. Tunataka hukumu kama una uadilifu, kama vile ulivyotwambia mwanzo kule, jamani, watu hawataki kusoma, watu sio wanatoka kwenye dini tu wakapapia, wanakuja kuhamia katika dini nyingine. Shaona watu wanapitisha miaka kusoma, sijui wasomi wanaona mbali, maanake na yeye ndio kwamba yeye anaona mbali, wengine hawaoni mbali, na anamtaka Ustadh Mwaipopo asome kwanza. Sasa shekhe, nenda kaanze kusoma wewe, kukaa na hivyo vitabu vyako, halafu uje ututolee muhadhara. Mimi nakuomba hasa Ustadhi wa Lushoto uje utoe muhadhara kunijibu, na ikiwa huna nafasi ya kunijibu, nimezungumza sana kuliko wewe, maanake wewe ulitumia sijui dakika 40 na kitu, umeona mada yangu refu. Mimi nataka unijibu ya Muhammad bin Abdul Wahhab tu na kuwasema masahaba. Je, uniambia hao si masahaba hao? Ehe, si masahaba hao. Alafu nitakuja kudhihirisha utapeli wako kupitia vitabu vya Ahlu Sunna wal Jamaa iliyothibitisha kwamba hao ni masahaba na matabi'in. Lakini ili asije akakurupuka na kwenda mbio, manake wana kawaida wenyewe kusema kwa sababu ukisema masahaba huwa umesema watu walioleta dini, na ikiwa umewasema watu waleta dini, lengo lako ni kuiua dini. Hizi jamani, hizi falsafa hizi za ikiwa hivi ni hivi ni hivi ni hivi, mara nyingi hazifanyi kazi, kwa sababu hata Muhammad bin Abdul Wahhab itakuwa lengo lake ni kuua dini, kwa sababu tayari ashasema masahaba hapo, na wao ndio walioleta dini. Sisi dini tumeletewa na watu ambao fi haddi ahadihim, mmoja mmoja, ghair maasum, sio maasumin. Al-isma imeanza kwa malaika, mtume wa Allah. Baada ya hapo masahaba ni ghair masumin, illa fi jumlatihim, kiwa utachukulia jumla jamala kwa pamoja, hapa isma inaweza ikapatikana, kwa sababu itakuwa tunazungumza kitu chingine cha ijma bimaana al-ijma ghairi al-mukhtalafu fihi. Lakini kihivi hivi tu hao waliopokea dini hadithi, wako waliosimamishiwa hadi ya kulewa, wako waliosimamishiwa hadi ya zina, wako walio Tuhumiwa kwa tuhuma kubwa kubwa. Kwa hivyo tusikae tukadanganyana tu, tukadanganyana ili usipatikane umoja, hata umoja wa kushirikiana katika mambo ya jumla yetu. Sawa? Haya, halafu huyu jamaa unajua ka uungwana umemshika, umemhepa kuwa mkweli, kataka kuwakafirisha maibadhi, lakini kaona ngoja nsiwakafirishe, nitashtua watu kutokana na taratibu za kiibadhi sasa hivi zinavyojulikanwa, hakuna tena anayekubali kirahisi kwamba maibadhi ni makafir. Wanasikilikana misimamo yao ya kwa Waislamu hata waliokuwa nje ya madhehebu yao, wanaonekana harakati zao, wanaonekana wanavyochunga umoja wa Kiislamu, khutba zao katika misikiti yao kuanzia Unguja, Pemba, Tanga, Dar es Salaam, Mwanza na sehemu nyingine za ulimwengu, manhaji yao vipi iko. Kwa hivyo kwa utuhumu kwa Uislamu wao kwamba hawa si Waislamu ni makafir. Kwa hivyo huwa wanatumia mbinu za kutukafirisha indirect. Namna gani? Waweza ukamsikia mtu kama anavyosema Salim Barahayani, shekhe wake huyu kijana wa Lushoto, hawa wana bid'a mukaffira, lakini sisi hatuwakafirishi, wana bid'a mukaffira. Sentensi hii nishawahi kuisikia kwa jamaa mmoja pia. Ala kulli hal, kutumia takia fulani basi na kuwataja maibadhi. Kwa hivyo huwa anatumia mbinu hiyo moja. Nyingine aliyoitumia huyu kijana alisema maibadhi wenzao ndugu zao ni mashia, sawa, kwamba na yeye mashia anawakafirisha, anawaita makafir, sawa. Sasa mimi kwanza nitoe taarifa hapa. Sisi msimamo wetu bwana, mashia wana madhehebu yao, tunakhtalifiana nayo i'tiqadan, sawa, au tunakhtalifiana nao usulan wa furu'an, katika itikadi na katika mambo ya furu', muamalati mbalimbali na ibada mbalimbali, sawa, tunakhtalifiana na Shia, hilo lieleweke. Lakini si hivyo tu, kuungana nao katika baadhi ya mambo, ikiwe ni ya itikadi, iwe ni ya muamalati, iwe ni ya ibadati, haimfanyi ibadhi kuwa Shia wala Shia kuwa ibadhi, kwa sababu khilafu kama hizo ambazo ziko katika itikadi na muamalati na ibadati zilizoko baina ya Shia na ibadhi, iwe ni kukhtalifiana iwe ni kuwafikiana, ziko baina ya ibadhi na ahli sunna. Maibadhi utakuta wamewafikiana na mahanaf katika baadhi ya mambo. Nitoe mfano tukiharaka haraka katika mambo ya mirathi. Maibadhi wao wanasema babu katika mirathi, kama mtu kafa kaacha warithi, ikawa katika warithi waliopo kuna babu na ndugu, pengine kuna na mke, kuna na mama, basi babu anawazuia ndugu wasirithi. Kauli kama hii inapatikana kwa madhhabi ya Hanafi, sawa. Hivyo hivyo ukija katika Mashafii, hivyo hivyo ukija katika Maliki, Hanbali, utakuta tunawafikiana katika baadhi ya masail na tunakhtalifiana katika baadhi ya masail. Hivyo hivyo Ahli Sunna wal Jamaa wenye wao wanakhtalifiana tena mpaka katika itikadi, na ndio maana ikapatikana Ashaira na wakapatikana Maturidia na wakapatikana Hashwiya na wakapatikana Dhahiria na madhehebu nyingine. Sio tupo. Kwa hivyo asije mtu akapiga makelele tu hapa kutaka Waislamu wafarikiane. Kwa hivyo mimi niseme pamoja na kukhtalifiana kwetu na madhehebu ya Shia, sisi bado Shia hatuwakafirishi. Tunasema Waislamu ni Waislamu.
Tena ili mimi nalisema lailan nahara, sirran wa alanan. Takfiri, sisi mpango wa takfiri tu kuwatupia watu, kuwatoa katika Uislamu sio jina jambo jepesi. Halafu nataka kubainishia utapeli wa huyu tapeli wa Lushoto alikuwa akimrudi Ustadh Mwaipopo na kushangirikia kutolewa Sheikh Kishki katika Ahli Sunna wal Jamaa. Nikwambieni, kuwakafirisha mashia sisi hatuwakafirishi, pamoja na kwamba wana kauli sisi hatuzikubali. Kwa mfano suala la mutaa, kuna suala karibuni lilishamiri sana, suala la kumwendea mwanamke kinyume na maumbile, wadhih, na masala mengine tunayohtalifiana ambayo mimi sitaki kuingia hapa kwa sababu nimeona wazungumzaji wengi maalasafi shadid wanazungumza kihamasa, wadhih, hazungumzi kwamba ana crush, anapinga kauli fulani kwamba sisi hatuikubali. Atamkrashi Shia hapo hapo, atasema huyu anaungana na watu wa kaumu Luti kueneza uchafu huu. Jamani, ingelikuwa mambo ya kifiqhi yanajadiliwa kinamna hii, basi mtu atayarishe kauli kama hizo kuwajadili maimamu wake. Naam, hapa sitaki niingilie swala hilo kwa sababu sisi hatulikubali, lakini bado haijatufanya sisi kuwa ikiwa tumewafikiana na Shia mathalan katika kuachia mikono akisali, iwe sisi maibadhi tushakuwa Shia na Shia shakuwa ibadhi. Mamalik ambao ni katika Ahli Sunna wal Jamaa wako, bali wengi hasa walikuwa wakisali au mpaka leo wakisali wanaachia mikono, na wengine wametembelea mpaka alipokuja mfalme wa Moroko alionekana akisali na watu wake wengine wakiachia mikono, na wao ni mamalik. Kwa hivyo haimgeuzi mtu kwa kuwa akashirikiana naye bishaklin au akhar, kwa ashakubali itikadi yake, ashakubali fikra zake, ashakubali fikhi yake. Lakini je, inamtoa katika Uislamu? Ninasema haimtoi. Tena hiyo si kwa msimamo wa kiibadhi peke yake, hata msimamo wa Ahli Sunna wal Jamaa. Na atakayepinga hilo, mimi nampa kitu kimoja tu, narejea tena ili uweze kuikimata. Mimi atakayepinga hilo kwamba leo kuwatoa Shia katika Uislamu, mimi nampa challenge moja tu, narejea tena, mimi nampa challenge moja tu, namwambia hivi: wewe kama ni Wahabi au madhehebu nyingine yoyote unayokubali Sahihi al-Bukhari na vitabu vingine, lakini hapa natosheka na Sahihi al-Bukhari, ukasema hichi ndio kitabu asah kitab baada al-Quran ala wajhi al-ard, kitabu ambacho ndio sahihi zaidi baada ya Qur'ani, si ndio kauli iliyopo hiyo? Halafu kasifiwa tena man kwamba kullu rawin, katika ruwati wake hawa ni jawaza al-qantara, kila rawi mpokezi wake ni ashachupa daraja huyo, si kuguswa tena. Au kullu hadithin akhrajahu al-Bukhari wa Muslim faqad jawaza al-qantara, ishachupa daraja kwamba si hakuna kishiwa tena. Si maneno hayo yako ya kielimu yanayotajwa? Basi namwambia katika Sahihi al-Bukhari ruka ukitoja wako maruwati wa kishia, wako maruwati wa kishia. Je, nikuulize, narejea tena, je nikuulize, ikiwa mashia ni makafiri, Bukhari akipokea hadithi, baadhi ya hadithi kupitia kwa makafir? Hilo ndilo suala langu nyeti kabisa ambalo sitopenda wala kukubali hata kidogo. Sitopenda, narejea tena, wala kukubali hata kidogo, na wewe usipende wala kukubali hata kidogo kuja tapeli akakwambia akakubabaisha kwamba Bukhari kapokea hadithi kupitia makafir wa Kishia, kwa sababu yeye alivyokuwa anapokea hadithi hizo akiwazingatia wale ni Waislamu, pamoja na kwamba kuna khilaf baina yao.
Na uzuri wa mambo, kuna vitabu vimekuwa watu wamespecialize kufanya tarjama ya rijali al-Bukhari, tarajim ya rijali Muslim, tarajim al-Shaykhaini, kadha tarajim ashab kutub sita, kutub tisa. Ziko vitabu hivyo. Ukienda kule ndani unaambiwa kwamba huyu alikuwa ni shiiyun, ni mshia, halafu akawagawa mashia, wengine akawa ni shiiyun ghalin, mwingine akawa shiiyun rafidhiyun. Wote wamo hao sampuli hizo tofauti tofauti. Je, wewe vipi watoe mashia katika Uislamu? Kwa hivyo hizi ni njia ambazo ajenda yake, uhakika wa mambo, ndizo wanazozibeba maadui wa Uislamu, wakipitisha hizi kupitia watu kama hawa wa Lushoto na Watanga na wengine wa Dar es Salaam, wenye itikadi na wenye mielekeo ya kufarikisha umma Waislamu ili wasishirikiane kwa taratibu hizi, ndio rahisi. Kisha nchi unakuja kuisikia wameitwaa waliokuwa ni maadui, au unakuja kusikia kuna vita vya kuuana, kuchinjana kwa takbira, na halafu hayo yanatokezea baina man yantami ila alislam, kwa wale ambao wote wanasema wao ni Waislamu na wanasali sala tano, lakini wamekhtalifiana katika mambo hayo. Kwa hivyo mimi niseme tu uwanja wa kushirikiana Waislamu kama ni Waislamu ni mkubwa sana tu huko. Uwanja wa kila mtu kuendesha madhehebu yake ndiyo asili iliyopo, kwa sababu huku kushirikiana kikamilifu kila kitu mpaka madhehebu zote zikawa ni moja, hilo ni shibh mustahil, bal huwa ainu mustahil, ni kitu kisichowezekana kutokana kila mmoja anatoka kutokana na misingi maalum katika anayoyafuata. Kwa hivyo mie niseme tu jamani, kuwa ni hadhari sana na watu hawa wa bid'a wa kiwahabi ni watu hatari sana, lakini nawahusia waache mtindo huu, waache mtindo huu, na wako wenzao waliokuwa na misimamo kama hiyo wakahafifisha misimamo yao hiyo, wala hii haitokuzuia wewe kwamba atoke mtu mwingine wa madhehebu nyingine aseme kitu ambacho wewe hukiridhii, ikisha wewe ukawa huna haki ya kutetea ili wasiathirike wewe na mwingine. Kama ulivyokuwa na haki ya kurudi na yeye ana haki ya kurudi, kama ulivyokuwa na haki ya kusema na yeye ana haki ya kusema. La si hivyo basi ujue aliyokuwa na nguvu ndio atakuwa na haki ya kusema na mwingine anyamaze, lakini utambue siku huyu mwingine atakapopata nguvu atakunyamazisha wewe, yeye aseme. Na hayo yakitokea sana sana katika karne za nyuma, walillahi alhamdu, katika tawala ambazo madhehebu ya kiibadhi yalikuweko, hilo katu lilikuwa haliko. Ukisikia madhehebu ya kiibadhi iko pahala fulani imetawala, wao ndio watawala, basi wengine walikuwa na uhuru wa kuzungumza. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tusibabaishwe na kelele za mawahabi hawa. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Shukran.